Jina anaitwa Julius Malia, ni mdogo wa mmiliki wa hii nyumba, anaitwa Damian Malia, yuko Dar es Salaam. Hili janga limetokea nikiwa nyumbani, napewa taarifa kwamba janga limetokea la moto, na wenye fremu nao wamepata hasara kubwa, na hii nyumba ilikuwa tushatoa notisi ya tarehe 31 mwezi wa kwanza, itakiwa wahame ili kufanya ukarabati mzuri ili wakae katika nyumba nzuri, na wote walikuwa wamesharidhia, wote wapangaji wote walikuwa wamesharidhia wahame ili waingie upya nyumba ikiwa na matengenezo mazuri, wakae kwa usalama.
Sawa, mlikuwa mmeshatoa notice watu wahame, lakini tumeona yale imetokea kabla ya na mna wapangaji ni wafanya biashara. Pengine kuna hatua gani ambazo umechukua kama miongoni mwa wamiliki wa hii nyumba?
Hatua ni kwa mmiliki sasa, ni inabidi wapangaji wakae na mmiliki ili wajenge itakuwaje.
Aha. Nini ambacho unaweza kuwaambia sasa hawa wapangaji wenu, sababu na wewe ni miongoni mwa wahusika wa hii nyumba, kwa kipindi hiki ambacho wamepitia changamoto hii ya janga hili la kutokea kuunguliwa kwa moto na vifaa vyao, na ni wafanya biashara pia, nini ambacho unaweza kuambia?
Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuijenge upya ili waweze kuingia,
Okay.
maana ni muda mfupi sana, tunaweza muda mfupi sana tuijenge.
Tuna kawaida ya kufanya mazoezi uwanja wa Jamhuri asubuhi kila siku. Wakati tunafanya mazoezi tukaona moshi mkubwa unatokea upande huu. Mara muda kidogo tukaona fire zinapita, tukabidi tusitishe mazoezi, tukimbilie huku tuje kuangalia kitu gani ambacho kinachotokea. Bahati mbaya tukakuta majirani wenzangu hapa nyumba inaungua na fire imeshafika. Basi ikabidi hakuna kitu kingine cha kukifanya zaidi, tuanze kutoa msaada. Tukapata upinzani kidogo kutoka kwa wafanyakazi wa fire kwamba wakawa wanatusukuma ili tutoke katika eneo la tukio turudi nje. Nikajaribu kuongea nao nikawaambia kwamba hawa ndio msaada wenu nyinyi, hamna nguvu. Kwa hiyo waingie ndani, nyinyi mkae katika udhibiti wa control. Ndipo nguvu kubwa ikapatikana, tukaanza kuvunja baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinaelekea moto, na tukaenda tukatoa matairi ambayo yalikuwa yanashika moto mkubwa. Mpaka hatua hii iliyofikia, tumefanya kazi na watu wa fire kwa nguvu moja na tumefikia hatua hii.
Sawa, labda moto mmeukuta katika hali gani?
Kwa sisi tulivyofika, au kwa mimi nilivyofika, moto niliukuta huko karibu vyumba vitatu vya mwisho, ulikuwa bado hakujaanza kuungua, vyumba vitatu vya mwisho. Baada ya ushirikiano wa wananchi na askari wa fire, ndio udhibiti ambao umekuja kupatikana.
Na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport, nimeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki. Vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale. Mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. 95% ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa kwa haraka. Lakini tulitumia mbinu za kitaalamu kabisa na kuzima ule moto kwa kutumia mbinu mbalimbali na mitambo ya kuzima moto kama ambavyo mmeona. Kuna mtambo ambao una lita 5,000, kuna mtambo ambao una lita 10,000. Kwa mpaka kufikia hapa tumekuja kutumia Karibia lita 50,000. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio limetokea na limeleta athari kwa baadhi ya hizo frames, na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya 90%. Na lengo letu kubwa, huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Na hilo kama mnavyoshuhudia, kazi imefanyika kwa weledi, na ile nyumba ya upande wa pili karibu tumeweza kuiokoa kwa 100%. Baada ya tena kurudia, sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring, maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanapata hapa kahawa. Na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari umezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi kwa kina na kitaalamu, na baada hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi mzigo kana kwamba hata ile hewa, na viko vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mfukuto vinaanza vyenyewe.